Leo kipindi cha Mjini Shule bwana, tumemtembelea Tausi, mwigizaji wa maigizo kutoka Tanzania bwana. Huku tumekuja huku Goba, huku maeneo ya Goba ndani ndani kabisa huku, yani huku bwana lazima utumie gharama kubwa sana kufika huku. Bwana, tutaenda kupigana stori za Mjini Shule kupitia 94.5 Sibuka FM Dar es Salaam. Mwanga wa maisha hewani, kipindi Mjini Shule. Ataenda kujitambulisha hapa na wasikilizaji, msikilizaji ataenda kutambua. Bwana karibu.
Ah, asante.
Bwana Tausi mwenyewe.
Eh,
Naona unatabasamu kuonyesha kwamba maisha mazuri.
kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Unaona tukiwa tunapumua tuko na afya njema, kwa kweli lazima tutabasamu.
Nikikwambia kitu kimoja kumshukuru Mungu, unamshukuru kwa kitu gani?
Yaani namshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu siwezi kumention, yani vingi amefanya. Kwa hiyo yani nashukuru kwa kila kitu.
Msikilizaji amekaa kimya, anatega, anavuta taswira. Huyu ni Tausi gani?
Mimi ni Tausi Mdegela, mama yake na Pavitra, ndo mimi sasa. Ehe, dada mrefu dunia nzima.
Mwigizaji Bongo Movie.
Ehe, mwigizaji Bongo Movie. Ehe, ndo mimi ninaizungumza.
Tamthilia yako kubwa iliyokutoa Tanzania, tamthilia gani au igizo lako?
Maigizo alionitoa ni nyingi. Tuseme ambayo inakutoa ni ile ambayo jina lako ndo linakuwa linaenea, ni movie ya Kigodoro ndo jina lilienea kwamba Tausi niliigiza kama Tausi, lakini movie yangu pendwa ni Gumzo.
Mzee Majuto marehemu ana mchango gani katika maisha yako?
Ndo mtu pekee ambaye aliamini kwamba natakiwa kuigiza na sio kucheza mziki, kwa sababu ndoto yangu ni kuwa mwanamuziki kama kina Luiza Mbutu, yani wachezaji, wanenguaji. Lakini kwenye connection, unajua kila kitu kina connection. Kwa hiyo kwenye kutafuta connection nikakutana sasa na Mzee Majuto. Sasa Mzee Majuto ili anipeleke nikaanze kuwa akanikutanishe na watu kwa ajili ya kunengua, akaniambia hapana, utakuwa unafanya movie. Kwa hiyo yeye ndo mtu pekee ambaye aligundua kipaji changu. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananishika mkono, akiitwa sehemu kuigiza ananishika mkono, twende ukaigize na wewe. Kwa hiyo yeye ndo mtu pekee kabisa kwenye maisha yangu aliyogundua kipaji changu cha uigizaji.
Cha uigizaji mpaka hivi sasa. Okay bwana, mastori ya leo ya Mjini Shule, leo tunaangazia watu waliotapeliwa, walikukutana na watu ambao waliwaingiza mjini. Unajua hapa mjini ukimwona ngedere kafugwa unaambiwa. Na mjini Chabule salamu. Kwanza Tausi huyu hapa anatabasamu jadidi. Ukimwona ngedere mjini kafugwa. Hivi kugoba mara yako ya mwisho kumwona ngedere ni lini?
Sijamuona. Huko utakuwa wafugi hao ngedere.
Afugwe.
Watakuwa washawindwa.
Vipi kuhusu salamu hapa Goba, mnaua huwa mnapeana salamu kama majirani, marafiki au watu wote mnachuniana tu, hakuna salamu? Yaani ukiamka asubuhi yani.
Yaani uamke ukaanza kutembelea nyumba kwa nyumba au?
Inawezekana umekutana na jirani yako au ndugu yako hivi. Je, mnaua mna mtindo wa kusalimiana?
Tunasalimiana. Lakini sasa inategemea mtu kaamka kwenye mood gani. Si unajua kila siku Jumatatu haifanani na Jumanne.
Jumatatu haifanani
Na Jumanne. Yaani hamna siku zinafananaga. Kwa hiyo leo akikusalimia haya, kesho akipita hivyo ujue kavurugwa, unamwacha. Unaendelea. Maana madeni ni mengi siku hizi. Mara kausha damu, mara asa, mara sijui oya, mara sijui ni nini. Kwa hiyo ukiona leo hajakusalimia ujue muda wa rejesho, unanyamaza naye unamwachia kwanza kidogo akapambane.
Katika michezo hiyo uliyoitaja ya pesa, Tausi huwa anashiriki kwenye mchezo gani?
Hapana sipo.
Au uko vikoba nani uko shadamu?
Na hapana. Hapana.
Kwa nini?
Sasa damu yenyewe mzunguko mdogo huu ndugu yangu, nikishaanza kukausha tena sitakauka siku mbili tu.
Kama umekula ndimu.
Wee, hapana. Kwenye kukausha hapana. Labda nitafute kama wanaongeza damu hapo sawa, lakini kwenye kukausha huko hapana.
Yeye imekataa hiyo.
Hiyo imegoma.
Unaijua hiyo?
Naijua hiyo.
Sasa twende kwenye kisa chako bwana, tusimulie msikilizaji anataka kusikiza. Tausi ashaye kupigwaga au vipi?
Mwenzangu we, nimeamka asubuhi nakuta simu inaita namba ngeni. Alafu namba zao zinakuwa kama special special hivi.
Special.
Kama hazina moja moja nyingi basi zina sifuri sifuri.
Huwa wanatengenezwa na nani? Kampuni ama watu wenye binafsi?
Najuaje ndugu yangu? Mimi tena nimeona special namba nikasema sijekawa naitwa na rais nishateuliwa huko. Hebu kwanza nipokee.
Kwanza check hapo.
Wahe!
Teuzi mkeka umechanika.
Nikasema labda teuzi leo imeangukia kwangu, napokea tena. Halo. Na Kiswahili wanakuwa hawajui vizuri, sijui waga kuna changamoto gani. Halo, halo dada.
Songo shoyo.
Sijui, yani Viswahili vinakuwa havijanyooka, yani hawezi kucharaza Kiswahili. Yeye tena, samahani nimekosea namba, nimekutumia hela mwe. Nikamwambia, mbona mimi sijaona hiyo message ya hela? Hebu angalia vizuri. Mimi tena sawa. Ile kukata simu tu, ti message imeingia. Salio lako umethibitishwa umepokea shilingi 40,000. Mimi tena sijamaliza kuangalia vizuri ili niangalie namba, kapiga simu. Ehe, umeiona hiyo hela?
Mimi tena message ndio nimeiona. Sasa dada, samahani kwa usumbufu. Basi sasa wewe hapo kwa sababu ya usumbufu nirudishie tu 45,000. Alafu hiyo 5,000 utakaa nayo ya usumbufu. Mimi tena mwe napata 5,000 asubuhi asubuhi hii.
Mm. Mm.
Ha, baada kutafuta broiler wangu mmoja nimkung'ute vizuri.
Ambayo unamaanisha kuku wa kisasa.
Kuku sasa wale wa 5,000, 5,500.
Eh. Mhm.
Mimi tena nimeanza kurudisha ule muamala. Hamadi narudisha muamala, naangalia naona imethibitishwa umetuma hiyo hela, muamala uliobaki 5,000. Mi he, haya kutoka kwenye 50,000 mpaka kwenye 5,000 saizi kuwaje?
Kwanza cheke hapo.
Lo.
Mhm. Ikawaje picha likawaje?
Sasa baada ya kutuma bwana kama yule kaanza kupiga simu nyingi kama mvua. Nami nisha data, naona mbona kama hela yake ingekuwa imeingia hii, ingekuwa kuna hela nyingi, kwa nini sasa hela imepungua?
Mm.
Ndo napata wazo sasa nistopishe muamala kwanza. Anapiga mimi nakata, nastopisha muamala.
Mm.
Anapiga mimi nakata. Mpaka nikafanikiwa kustopisha muamala.
Mnashindana.
Yani yeye anapambana apige. Sasa ili wakati ananiongelesha labda awe anafanya namna ya kutoa ule muamala. Kwa kadri anavyopiga mimi nakata.
Mm.
Nilipambana mpaka niliweza kustopisha muamala. Nimestopisha sasa. Alipopiga ndo nikapokea. Asa tena mbona umezuia muamala? Nikamwambia a, kwa sababu message yako haijaja. Wewe message si uliiona nilikutumia? Nikamwambia message yako iliyokuja labda imekuja kwenye special number za kutoa siku 7. Kwa wewe rudisha mwenyewe muamala, mimi siwezi kurudisha.
Mm. Mm.
Ai, nilitukana matusi hatari, lakini hela yangu ikawa nimeinusuru.
Wakati ule anakupigia, wakati anakupigia ili kukupa maonyo kwamba kwa nini umerudisha muamala, alikuwa anaongea kwa lafuzi gani au alikuwa amepaniki kiasi gani? Nataka ile sauti, nataka ile sauti.
Usinigombanishe. Usinigombanishe. Usinigombanishe, usinigombanishe.
Alo, naomba hiyo hela irudi bura chacha.
Nakwambia. Wewe usinigombanishe makabila ya watu. Wewe jua tu. Yaani kanifokea.
Eh.
Kwa nini sasa umerudisha muamala? Nikamwambia muamala gani tena tuliokubaliana?
Mm.
Ha, mbona umestopisha hiyo hela isije? Nikamwambia nimestopisha kwa sababu hela yako haipo kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo tafuta kwingine. Ha, mbona ulisema message imekuja?
Mm.
Nikamwambia message iliyokuja umeiforward. Kwa hiyo tafuta vizuri message yako ulioituma kwangu, hii ndio tuelewane. Nipe na majina yaliyotokea kwangu kwanza ili nijue hiyo message.
Mm. Mhm.
Nilitoka na matusi, lakini hela yangu ikapona mwaya.
Mm.
Kwa hiyo toka siku hiyo yaani niko makini vibaya mno.
Ukafanikiwa kuirudisha.
Yaani huwezi tu nikapokea simu ghafla afu uniongelesha kabla sijakusikiliza.
Mm.
Lazima nikusikilize taratibu kwanza nikuelewe. Maana ujue kweli ningeamua kupokea simu nikawa namsikiliza, hela ingekuwa inaenda.
Kwa hiyo muda wewe wakati mpaka unafanya information za kutuma pesa ulikopo bize kiasi gani? Maanake mpaka unatuma pesa pengine ulikopo bize na mambo yako, ulikopo bize kiasi gani?
Hapana, yani ni asubuhi tu kama saa 4 hivi. Yaani ni asubuhi tu.
Hata chai hujanywa.
Yaani ndo asubuhi tu. Yaani kwa hiyo wakati anapiga na mimi nikasema hapa ninapata 5,000, mahesabu yangu ya siku yakamilike hapa.
Mm. Mm.
Ngoja nitumie haraka kabla hajagaili. Yaani mimi nasema nitume haraka ili nipate hiyo 5,000 kabla hajagaili yeye. Kumbe ndo naibiwa.
Na pesa bwana, pesa bwana.
Hapana, pesa ilivyokuwa ngumu saizi.
Mm.
Mtu akupiga hela yote. Alafu sijui anakuwaga wana dawa wale.
Mm?
Maana ujue anaona kabisa, sijui anaona kabisa salio. Maana hauwezi kukutajia kiwango ambacho hakipo kwenye simu.
Bwana, hebu tufundishe hapo. Wewe unafanya ifanyaje?
Yaani lazima akutajie kiwango. Kama 20,000 unayo, atakwambia nimetuma 15,000. Yaani kama una 20,000 atakwambia nimetuma 15,000 au hata 20,000 hiyo hiyo hazidishi zaidi ya hapo, kwa sababu anahisi labda utashtukia au tukiongeaga kuna namna ana adapt kwamba huyu hela anayo, huyu hana.
Sasa sauti pengine inaweza ikafanya kwamba huyu anaonekana pesa anazo, huyu pesa hana.
Hapo mwenzangu.
Walipokuangalia sauti yako, walipoisikiliza tu wakajua huyu 40,000 wewe unayo, wewe umatemate upo.
Ukaona mimi 40,000 ninayo.
Wakasema huyu tutampiga tu.
Hapana, hapana, na uchawi utakuwa unachangia, sio kawaida.
Mm? Watakuwa wanatumia nini hao
Uchawi utakuwa unatumika.
ili kuwapiga watu kiini macho?
Kuna watu wanakulaga dawa si mdomoni sijui nini wanapotaka kuongea na simu.
Hiyo dawa inakuwaje kuwaje hiyo?
Naijua sasa mimi nasikia tu kwamba watu oh, mimi nimetapeliwa, lakini kuna mtu alikula nani mdomoni.
Wewe unasikia kwa watu.
Mbona wengi hata watu wa Tigo Pesa wanaibiwa sana.
Mm. Wanaibiwa kwa njia zipi?
Mawakala. Mawakala.
Mm.
Nimesha kutumia hela, angalia kwenye hiyo message, kwenye message yako, kumbe kakuforwardia tu.
Mm.
Mtu kama hujasoma vizuri, unatoa hela unampa, kumbe ndo ushapigwa.
Kilaini kabisa.
Ipo kabisa, yani ipo, watu wanalalamika sana.
Mm.
Ipo.
Sasa wewe unatoa ushauri gani kwa wale watu ambao wanakutana na visanga kama hivi kwenye mitandao ya simu?
Ni kuwa tu makini, kwa sababu kwanza namba ngeni ikikupigia ni lazima ujipe muda kumsikiliza vizuri anasemaje. Na kama ni swala la kukutumia wewe hela, mwambie a cancel kwake, kwa sababu siku hizi kurudisha muamala ni rahisi.
Mm. Mm.
Asiseme hajui, mwambie piga 100 utapata usaidizi, utarudisha hela yako, kwa sababu haiwezekani upate mpaka wazo la kunipigia mimi simu nipokee, hujampigia, hujapiga 100.
Mm. Lazima upige 100.
Piga 100 akurudishie hela yako. Yaani usiwe mtu wa kuchangamka. Kwa mfano hata wanatokeaga, unakuta mtu anakupigia simu, halo, natoka labda kampuni fulani.
Unamuitikia ehe, sawa, unasemaje? Eti mara mwisho kutoa muamala ni lini? Au simu yako ina shilingi ngapi? Wanaipataga na nishajua ni mwizi. Naambia labda 103,000. Umesema ni shilingi ngapi? 1,010,035. Nini? Kaka, 22,000. Wewe dada, kwa hiyo hujui kama nani yako ina shilingi ngapi? Naambia itakuwa milioni 5 sitini na ngapi. Yaani namvuruga mahesabu mpaka yeye mwenyewe anakata simu. Kwa hiyo hizo ni habari za kusikiliza kwa makini. Lakini mtu tu ukipigiwa simu namba ngeni, eti umeshinda, kwa hiyo ingiza, kuna namba nakutajia, piga hizi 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 na wewe unaingiza.
Ndio.
Utafurahi.
Utafurahi na
Utafurahi na roho yako.
matapeli wana chuo. Kuna chuo ambacho wanasomea ili kuwatapeli watu.
Mbona tungeenda wengi ndugu yangu?
Kumbe kingekuwa chuo hata Tausi angeenda.
Tungeenda wengi. Unafikiri kula hela umekaa? Tungeenda wengi. Yaani tungeenda wengi tu kwa kweli. Ha, unacheza wewe. Uzunguke zunguke tu hivi uzurule ukutane na mtu umeshasomea una degree yako, unamtapeli mtu. Mbona ingekuwa ni kazi maalum kabisa hiyo. Watu ingekuwa tunavaa na suti tunapita barabarani.
Sasa unatoa ushauri gani kwa serikali juu ya watu ambao wanatapeli watu mitandaoni?
Hapo serikali haina cha kufanya mimi ninavyodhani, kwa sababu unatakiwa ujishikilie tu wewe mwenyewe. Yaani kwa serikali wameshaweka kila kitu, wamejitahidi, na ndio maana hata kwenye mitandao yetu, kwenye simu yako lazima kuna ile namba 6 jihudumie. Yaani pale sasa ndio unajihudumia, kama kurudisha muamala, kuangalia salio, kufanya nini, mtu unapiga. Kwa sababu ukipiga 100 mpaka waje kupokea ni hatua. Kwa lazima tu hata wanaosajili laini mnatakiwa kuwa nao makini sana. Mimi nishatapeliwa na msajili laini.
Bwana we, picha ilikuwa aje hapo bwana?
Mambo ya kupenda vya bure hayo. Wamepita kaka tena wametukuta nyumbani Mbezi. Oh, odi, karibu. Sisi tunabadilisha laini inakuwa laini ya chuo. Mimi tena
Na wakati hujasomea chuo, lakini wao wanakubadilisha.
sina chuo chochote, sina chuo cha ufundi, sina chuo cha ualimu wala cha ufanya usafi.
Lakini wanataka kukuingiza chuoni.
Chuo sasa mimi ai naingia chuo bila degree, bila kupita form 5 na 6. Hebu nipelekeni tuone. Wao tena lete na laini unaotaka tukuingize wewe laini ya chuo. Nimetoa laini nimewapa. Wamefanya wanaofanya pale, waingiza namba asili. Tena naificha hivi anavyokupa. Kuna mtu anawasiliana naye sijui nini nini. Line yake ndo tunambadilishia na kwa chuo sijui nini nini nini. Sijui nadhani ndo ana take password, sijui inakuwaje. Nikaingiza namba asili. Basi wakaniwekea line yangu, line nyingine mpya. Line walioniwekea ni mpya.
Mpya.
Ile ya kwangu sasa wakaondoka nayo. Sasa mimi nimekaa mpaka jioni, simu haiti. Sio kawaida. Mbona simu yangu haiti? Najaribu kupiga, simu haitoki. Napiga 100, simu haitoki. Bahati nzuri line niloka nimeibiwa ni ya Voda. Kwa hiyo nikanyanyuka nikaenda Vodacom pale kuna waka nini sijui wanaita Vodacom pale Makonde. Nikaenda nikawaelezea, wakaitrack line, wakajua kwamba ile hela ilitolewa kwa wakala nyumba ya tatu pale pale. Kumbe kisheria unatakiwa ukienda kutoa hela uende na kitambulisho chako, umuoneshe pale wakala, halafu ndo akupe hela. Kwa wakala akapigiwa simu akaulizwa maswali, alikuja na kitambulisho? Hapana. Aliotoa ni jina la kike la kiume la kike. Uliompa hela wa kike wa kiume wa kiume. Kwa hiyo kosa likawa lake. Kwa hiyo Voda wakanirudishia ile hela yangu na line yangu ndo nikarenew pale. Kwa hiyo habari za kusajili line ovyo ama kubadilisha sijui line kwa sijui kutoka wapi sijui kwenda wapi, na hiyo nayo itakuja kukosti watu.
Kutoka kwenda huku kwenda chuo.
Kutoka kawaida wewe mjasiriamali wa mkulima sijui mfugaji mkuku ukaende kwa mchuo ghafla. Hujawahi kulipa hata ada hiyo ya chuo yenyewe. Acha yatukute.
Lakini anakuingiza vifurushi vya chuo upate mteremko kitonga.
Acha yatukute. Kitonga. Acha yatukute.
Kwa hiyo wewe ushauri wako ni huo bwana, watu wawe.
Makini, yani tu mtu uwe makini na laini yako na simu yako, kwa sababu hata polisi kuna muda wanasemaga usitoe taarifa zako kwa mtu. Kwa hiyo uwe makini na simu yako na taarifa zinazokuhusu wewe. Na ukipokea simu namba ngeni, tuliza wengi kwanza. Piga komo lako hata mara tatu, litulie. Alafu unapopokea simu sasa, ili ndo muelewane na anayekupigia simu anasemaje. Maana sio kila namba ngeni ni tapeli. Saa nyingine ndo kama hivyo, teusi kila siku.